Hata kimoja. Rafiki yangu, sijabakisha hata kimoja. Halo, nyie mnakaa na waume zenu, mnakaa na watoto wenu, lakini kuna wakati ukiniuliza mimi hata watoto wako wako wapi, naweza hata nikakwambia hata sijui leo wamekula nini, lakini niko na waza leo tu huyu Mungu leo anataka aseme nini na watu wa Rubanga, lakini niko na waza leo Mungu anataka afanye nini na wale wakina mama. Leo niko na waza, siwazi hata wanangu wamekula nini, siwazi hata wameishije huko waliko, lakini ninajua tu kimoja, kitu kimoja tu, kazi ya nani? Kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Kwa sababu nilishaamua kuyatoa maisha yangu kwa ajili ya Yesu. Nilishaamua kuvitoa vyote viwe salama kwa jina la Yesu. Nilishaamua kuyatoa maisha yangu, nikaamua kuishi maisha ya kujinyima, maisha ya kujipunguza, maisha ya kujidharau, maisha ya kutokuwa na chochote, lakini najua nina Yesu. Na wewe natamani jioni ya leo uwe na Yesu Kristo. Natamani jioni ya leo umpe Yesu maisha yako. Natamani jioni ya leo Yesu abadilishe jina lako. Natamani jioni ya leo Yesu abadilishe hatima yako. Natamani jioni ya leo umkubali Yesu abadilishe mtazamo wako, abadilishe fikra zako, aanze kufungua hizo nati ngumu kwenye kichwa chako hicho, afungue hizo nati uanze kuyaelewa mambo ya Mungu. Twende mbinguni dada yangu, twende mbinguni dada yangu, twende mbinguni. Wewe binti unayenisikiliza, hata mimi ni kama wewe, lakini nimejikana kwa ajili ya Yesu. Unaweza kujikana mama yangu, maisha uliyoishi kwenye dhambi yametosha. Twende mbinguni. Ulivyovifanya vyote ni safi, lakini umepungukiwa tu kuwa na Yesu, umepungukiwa kuwa na Yesu. Ninakutangazia Yesu jioni ya leo, ninakutangazia Yesu kwa jina lake Yesu mwenyewe. Ninakutangazia kumpokea Yesu, ninakutangazia kumwamini Yesu. Wanasema wanamkiri Yesu lakini hawamwamini, wanamkiri Yesu lakini hawajambeba kwenye mioyo yao. Kwa sababu gani? Matendo yao yako tofauti na Yesu.
Amen.